Aliye baba yetu sote. Tuendelee mstari wa 17. Hiyo ndo pafu. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, atakaye ayatajaye yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Sema mimi ni mtu niliyefanikiwa.
Mimi ni mtu Mimi ni mtu tajiri.
Sema mimi ni mtu tajiri. Wanasema hakuna sheria ambayo inaweza kufanya ukose haki yako, ila imani inakupa. So agano la utajiri wa kudumu limewekwa kwa kielelezo kwa wote, kutimizwa kwa njia ya imani, lakini kwa njia ya ahadi katika Kristo Yesu. Kwa agano hili halivunjwi wala halitanguliwi, limekwisha kutimia kwetu. Sema agano la utajiri limekwisha kutimia kwetu.
Agano la limekwisha kutimia.
Na kuunganishia maandiko tuna kodi. Wagalatia 3:15 mpaka 18. Wagalatia 3:15 mpaka 18. Wagalatia 3:15 mpaka 18. Anasemaje? 1 2 3 twende. Rekota paranoskatara. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, ijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibadilisha wala kuliongeza neno. Sasa piga picha, kama agano la mwanadamu linaweza likathibitika na hakuna ambaye anaweza kulibadilisha, je, si zaidi agano la Mungu? Sema ni zaidi. Sema ni zaidi. Yaani kama mnaweza mkaapa, si unajua tunaapana hiyo. Sisi tulikuwa tunasema tupinge, unapinga. Hiyo haivunjiki. Ikitokea Yanga amefungwa, unalazwa chini, unachapwa fimbo 7. Si mlikubaliana? Leo Yanga anafungwa, ndani nimetoa unabii kwa beki. Kabisa katoja. Wana Yanga tujipe pole. Unabii ushatoka sasa. Wanapigwa. Sasa hatuwezi kuomba neema. Ukishakuwa nabii inabidi uwe makini. Mwambie jirani yako, ukishakuwa nabii inabidi uwe makini. Yaani sina cha kubadilisha sasa, sina. Yaani nimeshasema sasa. Tena tena. Na nimetaja hadi magoli mangapi? Ila asifike saba watu wa Mungu. Tutaibika mtaani. Mimi sio shabiki, we. Mimi sio shabiki. Hiyo ni furaha ya Bwana. Sema haleluya. Haya, kwa kama agano la wanadamu tu haliwezi kuvunjika. Tunaelewana vizuri? Kama agano tu la wanadamu haliwezi kuvunjika, je, si zaidi la Mungu? Kwa Mungu avunje agano. Ni wewe hujawahi kujilazimisha kuingia kwenye ile neema. Sio leo. Hujai kujilazimisha kuingia kwenye ile agano. Sema najiingiza kwa nguvu. Sema basi najiingiza kwa nguvu katika agano.